Nimeitwa kwa hakika kuna deal tunaenda kufuatilia. Kwa hiyo mimi natoka kidogo.
Kwa hakika.
Kwa hiyo endelea kufanya usafi usafi. Sichelewi, nakuja muda si mrefu.
Kama kwa hakika haina shida, ila usichelewe.
Ah, sichelewi. Sichelewi mimi, sina movement zozote. Nikishamalizana na hakika nakuja hapa nikae na wewe, tule tunywe, tucheze karata hivi. Mimi unajua nataka nikae na wewe muda mrefu.
Nakujua, usichelewe.
Sichelewi. Sichelewi.
Haya, msalimie.
Haya. Mbaki salama.
Haya, mume wangu.
Kwa makini na wadudu watambao na walukao.
Haya, usijali. Haya.
Haya.
Mimi nimesema hivi watu wakae hapo mpaka muda ambao nitakuwa nimekuja. Anzeni kunywa uji. Anzeni kunywa uji. Watu weupe wote wasikishi hapa. Mimi naongea na nani na umenikalisha sana.
Hamna na leo mke wangu niko na mwaga kwa sababu kuna kazi vipi?
Sasa unamwagaga muda mrefu hiyo, mimi nimekaa hapa unajua mpaka
Hapo hamna nafikiri kwamba niko na mwaga. Nimemwambia tu nakuja ila kuna kazi nilikuwa nafanya kidogo kwenye kompyuta nilikuwa na type.
sasa nimekaa hapa mpaka nimeliwa na umbwa mimi.
Niambie. Swali.
Yaani nimekaa umezembea sana. Wamekuchagua utakuwa mwenyekiti wa nani wa kamati.
Mbona nilisema sitaki mwenyekiti jamani?
Basi tutakuwa takuweka kwenye sehemu ya chakula.
Ah, bora uniweke kwenye mjumbe, kwenye mwenyekiti mimi sitaki bwana. Sababu mwenyekiti majukumu yanakuwa mengi na wakati huo mimi tayari ni mwenyekiti wa kwenye katika shule.
Nafasi zilizo basi utakuwa mtu wa chakula.
Ah, mwenye chakula sikai mimi kaka. Sikai kwenye chakula.
Basi uwe mlinzi, uwe mlinzi.
Mlinzi ndio sikai kabisa kwenye mlinzi.
Yaani kwenye mlinzi utakuwa nzuri kwa sababu macho yako makubwa ili uone kwa uharaka.
Sikai mimi, sikai mimi kwenye mlinzi. Mimi nimesema nipeni wasibu. Kwa nini hamnipi wasibu? Hamniamini au?
Uhasibu nimesha cover mimi.
Ah, mimi nipeni wasibu.
Uhasibu nimesha cover.
Mimi nataka wasibu.
Uhasibu nimesha cover. Kwa hiyo pale mimi uhasibu upo kwa ajili yangu. Wewe utakuwa kwenye hizo mlinzi, kama sio mlinzi basi utakuwa kwenye
Ah, mimi sikai. Wanafunzi, wanafunzi. Njoni. Njoni, njoni.
Fanyaje?
Njoni mara moja, njoni.
Wewe kaka unawajua?
No, come, come, come. How are you guys?
Mimi am not your dad wewe.
Yangu.
Sasa dad, ndio nakupa kufundisha hapo shuleni. Sema uncle.
Oh, okay, yangu.
Mimi ni brother of your mother, kwa I am uncle.
Yeah, yangu.
Unanielewa vizuri?
You got money?
Una nini hapo?
Yangu sasa mdogo wangu.
Kwa mnafanya mapenzi shuleni, si ndio?
Mdogo wangu wa damu huyu.
Ah, mdogo. Wewe ni kakako? Sasa sikia. Wewe kaka mtu shika, utakula kaukau na askrimu na kachoi tangulia. Huyu mdogo wako ngoja kwanza tuongee naye vitu vitatu.
Ah, ya masomo.
Utakila kaukau vya masomo, vitabu kama vimepungua makapeni nataka nimnaniliu.
Nitamwambia mama mko naye.
Usimwambie kama niko na wewe, mwambie hivi mama kwamba huyu anakuja sio muda mrefu, tuisheni. Mwambie tuisheni.
Ah, okay, tusheni.
Ah.
Sasa unaniachaje kaka?
Nitakubakishia 200 sijali.
Tayari huyu tayari nishampa hizo hela za kaukau.
Sijali nao.
Nikushikilie hapo.
She have a future. After finish school.
Future no problem, future.
Take care.
Me, I'm not here for future.
Uncle.
Tayari nenda basi nenda. Si tayari nishakupa hela kaukau. Nishapata hela kaukau, unajifanya ndo kaka bora. Nenda basi bwana, vipi? Nishakupa hela kaukau. Ah, wewe usiongee. Nisikilize sasa sawa.
Naoga.
Patie, patie, patie.
Ngoja niwahi nyumbani.
Hawai nyumbani. Unaoga afu una uoge sasa.
Nakutafuta.
Haya.
Alafu nivae nini nikiwa nakuja?
Vaa nguo za shule, waambie naenda tuition. Vaa nguo za shule.
Haya sawa.
Ukivaa nguo nyingine wanaweza wakajua.
Sasa tunasemaga na nguo za nyumbani.
Vaa sasa za shule.
Haya sawa.
Haya.
Bye.
Haya. Kwa makini. Uwe makini, njiani njiani kuna nyoka wasije wakakuma.
wewe.
Vipi?
Yaani hivi mtoto.
Mtoto muona yule pale mdogo mdogo yani mzuri sana.
Tunaisikiaga ile.
Ni vitamu lakini mwisho vinapalia we. Ni vitamu lakini mwisho vinawasha.
Sasa yule mimi atanipalia. Yule ataniwasha mimi yule wakati mtoto mdogo na mwezi.
Umeona pale tuweze. Unaona huyu mzee wa hapa huyu? Katoka jela alifungwa miaka 30.
Sasa uzembe wake.
Katoka mwaka jana.
Uzembe wake.
Watu wamefungwa.
Jela connection wewe, jela connection.
Watu wanafungwa sana.
Watu wanafungwa connection.
Mimi naongea na wewe kwa uzuri tu nakwambia kwa kukusaidia.
Ah, hakuna hichi, hakuna kitu kama hicho. Mimi sifungwi. Wewe usiniharibie mimi utamu.
Unamkumbuka Dietrich?
Wewe una wivu, unataka kuniharibia mimi utamu.
Dietrich.
Hakuna cha hivyo babu.
Yule Dietrich unajua ameolewa jela.
Jela.
Ameolewa kabisa. Tena nasikia alishika hadi mimba. Wewe jela ogopa.
Mimi bali siku.
Jela ogopa, jela ogopa. Jela watu wanaolewa. Vaa tu sare lakini sio kwamba eti ni mwanafunzi. Lakini hao wanafunzi sio watamu kihivyo kama mnavyoelewa. Wewe mshonee mke wako na yeye. Mshonee mke wako yule.
Basi sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Lakini uamuzi ni wa kwako. Kuendelea udakwe gerezani.
Basi nimeshakuelewa sasa.
Sasa
Ah, unanielekeza kama mimi ndo chizi sasa. Unasisitiza nini sasa? Hamna, si nishakuelewa babu, nishakuelewa.
nasisitiza. Yaani maana wewe unaweza ukashangaa hujaelewa. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako.
Naniliu. Basi sawa, nishakuelewa. Sasa kuhusiana na hiyo naniliu, nimekwambia mimi sitaki masuala ya ulinzi, sitaki waambie kabisa, sitaki ujumbe.
Yaani huwezi kulinda chochote.
Mimi nataka niwe mhasibu.
Huwezi kulinda.
Kama ndio hivyo nitoeni kwenye iko chama.
Kama mmeshindwa kulinda watoto wa wenzio, umeshindwa kulinda watoto wa wenzio ukalinda nani?
Ah, kama mimi umesikia, kama hawezi kuniweka mimi kwenye uhasibu, anitoe kwenye iko chama. Ndio nishakwambia. Kawaambia hao.
Naenda niwaambie hata kwenye kikao cha kamati.
Mambo mengine si fresh. Deni langu.
Yaani ushaniuzi wewe unakulaga wanafunzi, nenda tu yaani kama
Kwa deni langu sasa.
naenda kulipiwa jela huko malaya mzee.
Nilipe bwana. Upige sasa pasi, sio nakunja.
Usijali bwana. Vipi mume wangu?
Sawa, niko sawa.
Hapo sikuelewi hizi siku mbili tatu.
Unielewi?
Unipe hata tendo, eh? Unajikuta uko bize.
Hamna, kulikuwa kuna changamoto mbili tatu na zenyewe nikawa nazifanyia kazi na mshukuru Mungu tayari nimeshapata suluhu. Nisingeweza kushiriki kwa sababu sikuwa sawa kwenye katika mfumo wangu wa hisia na mfumo wangu wa mzima wa ubongo. Ningeweza tu kutia aibu kwa kweli na ungenidharau. Ningejizalilisha kwa lugha nyingine. Kwa hiyo nimeshaifanyia kazi na ndio maana nimeamua nije na zawadi. Hii zawadi sasa hii ndo itaenda kuleta hata mpenye katika ndoa yetu.
Mume wangu.
Nasema wanawake zenu wapeni zawadi, ndio hiyo hapo zawadi. Nimekumbuka nikasema ngoja nikuletee zawadi.
Mume wangu asante.
Usishukuru sana, ni kawaida yangu mimi kukujali na kuhakikisha unapata vitu vizuri.
Mbona nguo za shule?
Zawadi si zawadi au? Pokea zawadi. Vipi?
Sasa ndo nguo za shule.
Sasa
Sijakwambia kwamba na ndugu yangu labda anaanza shule. Sisi wenyewe hatuna mtoto kwamba anaanza shule. Sasa nguo hizi za shule ndo maana yake nini?
naomba basi unisikize vizuri, sawa? Mimi na wewe tumependana ukubwani. Kuna baadhi ya ladha za kimapenzi nimezimisi na nilikuwa natamani nizipate. Sehemu sahihi pa kuzipatia ni kwako wewe mke wangu. Nikisema nitafute sehemu nyingine ndio hizo gono, UTI sugu, mahakama, jela, mwisho wa siku unaenda huko unaanza kushona na nili wale mapama. Manini unaanza kushona na manyampala. Mimi nataka mambo hayo. Maana nikasemaje hii sasa hii inatakiwa nikutafutie mke wangu uvae, rudi kwenye ule ubinti wako kwenye katika darasa la pili la tatu, nikuapproach. Yaani ni enjoy.
Mume wangu kweli?
Mwanaume ndo mwenye katika kauli kwenye katika ndoa. Naomba uvae sasa, alafu uende kwenye ule uwanja wa Medule kule. Nikukute kule. Upite nikutongoze uje tuje humu. Ndio tushiriki hilo tendo, ndio kila mtu aendelee na hamsini zake. Siko sawa kabisa, naomba ufuatishe kile ninachokwambia. Na yote hii ni kwa sababu nakupenda wewe, lakini kama ningekuwa sikupendi ningeweza kutafuta mimi wa darasa la pili. Siwezi kukosa mimi wa darasa la pili la tatu mpaka nikuone wewe tu peke yako. Badilisha.
Sawa mume wangu, haina shida.
Badilika. Utongoze kabisa hizi. Shiriki. Ili niwe salama. Maana ningesema nifuate hizi njia nyinginezo. Jela. Sasa nianze kuingia jela, nianze kuwa mke wa mtu mimi nataka. Ulikuwa pisi.
Mume wangu bwana.
Ngeuka. Ah, safi. Hey, hapo sasa darasa la 4. Akili ndio una hapo. Umejaliwa tu hapo. Sasa sikiza. Na ndio chukua begi. Socks nyeupe ina haja. Yaani hapo tu tayari kuna kama mwanafunzi. Uende kule uwanja wa Medule. Mtu alikuta nimesimama pale sawa. Nimesimama. So nikianza kukuita so uanze kukataa kata mfano umesimama. Yaani una act kama mwanafunzi Umenipenda na mimi pale pale. Umevutiwa na macho, umevutiwa na urefu na weupe. Umenielewa vizuri? Njoo, unakuja pale. Nakupenda, sijui nataka nikununulie sijui kaokao, sijui kachoi. Unajifanya kama unamsema kidogo baadaye unanikubalia. Kunikubalia tunakuja nyumbani sasa huko kuja kufanya mapenzi. Umenielewa? Chukua na ndio begi.
Yaani mume wangu.
Ndio ndoa hiyo wewe vipi nini mali yangu nafikiri ilienda na leo mimi. Si mlikula mali nyao.
Ah, si nichukue na begi.
Lazima uhangaikie ndoa. Ndoa lazima uhangaikie. Nafikiri mali eti. Nilipata kila slice. Mtu kwa konda mpaka upate mali nafikiri mchezo. Hapo sio safi. Hebu nisalimie.
Umeridhika?
Nisalimie kizungu.
Good evening, sir.
Yeah, good evening sir. How are you? The date today I want to, unataka kuwa nani?
Bye.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nataka kuwa daktari.
Unataka kuwa daktari. Haya, uwanja wa Medule, nikukute huko.
Haya.
Sasa ule hapo utongozwe na mtu mwingine ndio utajua mimi nani. Nisubiri mimi tu hapo, nakuja muda si mrefu, napanga voko. Uwanja wa Medule. Sasa hapa niangalie nguo gani atanielewa huyu. Nivae koti. Nivae ya kujificha hivi. Maana serikali na yenyewe inaweza ikawa iko macho, ikashindwa kujua kama tuna shoot mwisho wa siku tunaenda jela. Jela manyapala wa mwaka huu. Manyapala wa mwaka huu wamechangamka. Mwanafunzi? Samahani, dakika moja. Dakika moja. Dakika moja, dakika moja. Hapo.
Poa.
Vipi?
Nzuri.
Habari za shule?
Salama.
Habari za masomo?
Nzuri.
Masomo yanaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Pendeza. Hamna, usiogope, usiogope. Umependeza, shati zuri. Ni yanaitwaje ya? Naniliu. Safi, tumepiga nafasi mwenyewe. Sasa mimi bwana, mimi nataka wewe uwe mchumba wangu. Sawa. Habari za peni, hela za mapumziko, sijui nini, vyote nitakuwa nakupatia. Sawa. Ila mimi kwa wiki au kwa mwezi tutakuwa tunakutana mara mbili mara tatu. Na tukikutana tufanye vitu vibaya. Tunakutana tu tunalala, tunapumzika, tunasinzia, tunaota, tuna yaani vitu vingi. Unajua wewe si una ndoto za kuwa daktari. Sasa ili uwe daktari inabidi ulale sana. Umenielewa vizuri? Eh.
Mimi naogopa.
Unachogopa nini?
Nyumbani.
Nyumbani unaweza wakajua, labda wewe ndio uambie. Tukitokea sisi tufanye tu siri. Mimi nikikupatia hizo burudani sijui nini nini, wewe ufanye. Usiende kuambia nyumbani. Ile ukiambia nyumbani watakuchapa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye siri. Umeona kama hivi? Hakuna mtu ambaye anajua. Hata kama tukisema sisi twende tukapumzike, hakuna mtu ambaye anaenda anajua. Kwa hiyo unatakiwa wewe ufanye. Unaelewa vizuri?
Wewe kijana, umeshawahi kusikia serikali na mkono mrefu?
Kwamba
Ulifikiri huo mkono ni upi?
yani kwamba twende kwenye point.
Sasa mimi ndo mkono wenyewe wa serikali. Wewe huyu si mwanafunzi huyu.
Ndio ni mwanafunzi.
Wewe mwanafunzi wewe njoo hapa, sogea.
Ah, umekuta nimemchania uniform?
Ah, ngoja. Usibishane na serikali. Mnafanya nini hapa?
Na nakuuliza wewe kwanza.
Mnafanya nini hapa?
Nisikilize kwanza.
Unajua ni miaka mingapi jela wewe?
Sasa nimefanya nini sasa je?
Unani?
Mwanafunzi.
Wewe?
Mtu mzima mwenye hela, mtajiri, labda yeye vyovyote utakavyoamua wewe.
Ah, tajiri.
Ndio.
Tajiri. Tajiri. Mnafanya nini na mwanafunzi? Wewe bibi.
Nikuli.
Wewe huyu atakuharibia ndoto zako huyu.
Sasa nimemfanya nini? Nimechana madaftari au?
Huyu atakuwa.
Nimechana uniform mimi. Nimechana uniform.
Kwa hiyo unabishana na serikali.
Nimempiga. Nisimfundishe au?
Hapa nakufundisha nini?
Asiyefunzwa na mama ulimwengu. Kwa sisi wa ulimwengu mnatudharau siku hizi. Tusiwafundishe hao ma.
Kwa hiyo wewe ndo unajifanya ndo ulimwengu. Kwamba wewe unamfundisha huyu ulimwengu.
Wewe twende direct. Mwambie mimi nani yako.
Wewe mwanafunzi wa shule gani? Ngoja kwanza mwalimu wako, nipe namba za mwalimu wako.
Mwambie, subiri. Mwambie, subiri.
Nipe namba za mwalimu wako.
Mwambie mimi nani? Ah, msikilize basi kwanza.
Nini?
Mwambie mimi nani?
Huyu ni mume wangu.
Sasa, huyu ni mke wangu, tunafanya tu maigizo. Angalia kifuani. Angalia tumbo hilo, halijawahi kujifungua hilo. Acha kuingilia vitu ambavyo huvijui. Sisi tunafanya maigizo.
Mwanamke wangu andaa kabisa huyo. Hapo nini tusiigize sisi hapo. Kama tumemisi vipindi vya shule.
Ndo mvae uniform.
Kafanye kazi nyingine bwana huko. Unaacha kuhangaikia miradi hapa ya maji, kazi umbea umbea tu.
Ndoa gani? Ndoa kacheke.
Hangaikia miradi bwana huko.
Ndoa mvae uniform.
Barabara zenyewe mbovu hapo unahangaika na wanafunzi.
Unajua nishapata 10,000 hapa.
Ulikuwa unamtamani wewe, 10,000 sasa ungesema kama unataka.
Nakudaka tu wewe tabia zako mbovu.
Nenda bwana huko. Shamba video nini? Watu tusikumbushie enzi. Chezi. Changamoto hizi. Turudi sasa kwenye point. Turudi kwenye maigizo. Kwa hiyo umenikubali. Ili ukapumzike, usomee. Shuleni utege shule. Uende baada ya siku 3. Utaambia unaumwa au utaambia mama kameza shoka, wataelewa tu walimu.
Anaumwa.
Sasa mama asimeze shoka. Twende tukapumzike. Haya, mtoto mzuri. Uende nyumbani sasa. Sawa?
Sawa.
Haya. Kwa hiyo kesho tena utakuja?
Eh.
Yaani hata sikuja kutegemea kama ungeweza kufanya vitu ambavyo ungefanya.
Haya, mimi naenda.
Haya, bye.
Haya.
Haya. Ufanye iwe siri.
Haya.
Haya. Rudi bwana huko. Sasa unafika wapi kote? Tushamaliza kuigiza. Rudi bwana ndani. Tushamaliza kuigiza.
Mume wangu bwana.
Ndio na ndio. Ndio tumeepuka tatizo hapo sasa na wewe.
Yaani kwa umeridhika.
Hapo nimeenjoy vipi? Hey, hatari. Njoo badilisha.
Nyingine tena.
Uzitunze hizo.
Sawa.
Baada ya wiki 2 tatu tunaigiza tena.
Haya.